Ulikuwa hata kumsogelea, yani game alikuwa kama ameibeba hivi mabegani afu anakimbia nayo. And guess what?
Duke sana. Yeah.
Ngoma yenyewe ilifanyikia Iringa kama sikosei, si ndio?
Of course, of course.
Ni studio gani ilikuwa?
Yaani alikuwa ni Tudi Thomas, eh?
Iringa Records.
Iringa Records.
Yeah.
Oya, kuna nyimbo chache sana ambazo zimewahi kufanyika mikoani alafu zikaja zikahit Tanzania.
Mm. Afu zikahit. Yes sir.
Chache sana, yani haziwezi kuzidi 15 20, haziwezi kuzidi. Lakini hii ilikuwa ni moja wapo. Hivi iliwahi kuchukua tuzo ya wimbo bora wa mwaka?
Yeah.
Unajua Marlaw anachokifanya?
Yaani
Anacheka.
Marlaw kakutana na maswali moja kwa moja, hakuna kumpigia sijui nini nini, hakuna nini nini. Hebu tunaomba experience wakati hadi unatunga hii Bembeleza hadi inatoka, ulikuwa unaiona wapi?
Mm. Mm.
Sikuwa naiona mbali, mimi nilikuwa nimeiandika kwa ajili ya kuimba kwenye graduation yangu ya form 6.
Ehe.
Kwa hiyo nikiwa form 4 sikuweza kupata chance ya kuimba, kwa hiyo
Eh. Eh, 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 eh.
Hii naomba ivute kwako, ivute kwako.
okay.
Uh-huh.
Ivute kabisa, inavutika.
Eh.
Aha, nijiachie.
Jiachie.
Eh, relax.
Basi sawa. Aha.
Eh.
Wakati namaliza form 4 sikupata chance
Ya kuendelea.
ya kuimba.
Ah, nikajua kuendelea.
Tayari nilikuwa nimeshaanza sanaa.
Mm.
Maana form 4 hiyo ndo nilikuwa nimeshaingia hata mambo ya, unajua mimi nilishiriki ile Coca-Cola Pop Stars.
Na okay.
Oh.
Ile ya kina Shaa ile.
Yeah, lakini sikufanikiwa ya kina ya.
Mm.
Kwa hiyo tayari nilikuwa najiona nimepata kama kitu fulani kikubwa, yani kama ujasiri fulani hivi kwamba mimi
Mm.
Mm.
hata mashindano makubwa, maana ile nilishirikia Mwanza.
Mm. Mm.
Kipindi hicho naishi Shinyanga Maswa.
Mm.
Nimetoroka nini, nimeenda kule afu nikashinda. Yani kama vile kupita ile kati ya watatu wa kutoka Mwanza tukaenda safari Nairobi mpaka Mombasa.
Mm. Mm.
Kwa mara ya kwanza unapanda ndege, kwa mara ya kwanza unaenda kulala si hoteli kubwa, unajua ile juu kabisa, unaona
Mm.
Mm.
si swimming pool juu gorofani, unajua vitu kama vile, si milango unafungua na kadi, unarudi mtu umetoka Shinyanga ujue Maswa.
Eh.
Unaona
Ilikuwa si mchezo hiyo.
Noma sana.
Maswa alafu unajua, kwa hiyo yani ndio form 4 ile niko form 4 wakati huo.
Mm. Mm. Dah.
Nilitoroka kwa sababu najua kipindi hicho nikiwa form 4 nisingeruhusiwa, familia wasingeniruhusu kwamba kushiriki mambo kama hayo. Hasa hasa upo kidato cha mtihani. So unajua form 4 unavyotritiwa hapo.
Yeah, tunaangaliwa sana.
Yeah, kwa hiyo yani ni ndio maana nilitoroka. Kwa hiyo sasa kufanikiwa ile kwenda mpaka kule na nini, hiyo mwezi kama wa 4 hivi mpaka huko nimerudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwangu ni kitu kikubwa, japokuwa sikuchaguliwa kuwa kwenye kundi, lakini kwangu ile kuchukuliwa yani kwenda mpaka kule ilikuwa ni kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mwezi wa 4 kufika mwezi wa 10 ule tunamaliza 11, yani tunamaliza mtihani wa form 4.
Ilikuwa ni exposure kubwa. Mm.
Mm.
Plani yangu ilikuwa ni kama kuonesha pale shuleni lazima, kwa sababu wameniona pia hata walimu nini wamefurahi, wananipa unajua ile tumeona bwana umeenda, kwa sababu pia shindano lenyewe silikuwa naonekana kwenye TV, unajua kwa wakati huo kuonekana kwenye TV
Mm. Kwenye TV.
Mm. Si mchezo.
Ish.
kwa kitaa kitaa pale.
Eh.
Umeona?
Eh.
Kwa hiyo ikaoneshwa kama miezi mitatu hivi, kwa hiyo nikawa kama nimeshine hivi kwa mtaani pale.
Eh.
Kwa hiyo hata shuleni nikawa kama vile napewa pewa nafasi za kuimba imba nini, lakini ile siku ya kuperform, siku ya mwisho sasa ya graduation ambayo tulikuwa tumejiandaa, yani ndio tunapiga vitu vyetu.
Mm. Eh.
Tumeandaa igizo la kuchekesha, tumeandaa wimbo, tumeandaa nini.
Mm. Mm.
Sasa tukapata chance tu ya kuchekesha, unajua ya comedy, lakini wakati sasa tunataka tuje tuingie sasa tuchape, yani kuimba.
Mm. Eh. Eh.
Mgeni rasmi, mkuu wa shule akasema mgeni rasmi ana haraka, kwa hiyo tunafunga yani, kwa hiyo yani sherehe inafungwa.
Mm.
Hamna siku niliumia kama ile.
Mtu umeshajiandaa.
Hamna siku nimeumia kama ile.
Da.
Sasa ngoja nikuchekeshe part 2 ya Bembeleza ilivyokuwa.
Yeah.
Eh.
Bembeleza sasa nika sasa this time nikiwa Iringa kule, okay, form 6 hiyo umeona
Eh. Eh.
Mm.
Okay, story ya kwanza na nini nadhani sio nani sana, lakini nikawa tayari, nikawa nataka wakati huu form 6 kudadadeki safari hii, yani lazima niimbe kudadadeki.
Mm. Mm.
Alafu tena yani sasa hivi sitaki yale mambo ya form 4.
Mm. Taua.
Eh.
Kwanza inabidi nichape yani, umeona.
Eh.
Kwa hiyo na vile vile shuleni pale tulikuwa tumeshaanza mambo ya kutunga tunga, kila Jumapili tunaonesha zile social, tunaita social.
Mm.
Mm.
Eh.
Kila siku tunaonesha vipaji pale, sijui aliye sarakasi aliye na nini, yani unajua vile. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
tushazoeshana, nimewaimbia sana mimi pale shuleni mtu wangu.
Mm.
Kwa hiyo wamenizoea yani. Sasa nikawa nataka hii tunakaribia mwezi, tumeshaingia form 6 kama mwezi wa 6 hivi, mwezi wa pili mwaka unaofuatia tunamaliza.
Mm.
Nikasema sasa jamaa yangu mwenzangu ambaye tunaimbaga naye pale shuleni, classmate wangu, BM ananiambia, hivi huwezi ukatengeneza kama ukitengeneza chorus fulani, yeye huwa anachana anaimba pia.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi kutengeneza chorus fulani hivi, yani ikipendeza mimi na mimi natia verse, tunamchukua na mwanawetu OB naye anatia verse nini, mimi naweza nikagaramia tukaenda tukarekodi.
Mm. Mm. Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Mimi wakati huo nikiwa form 4 nimemaliza huku nilivyokujaga town, baada ya kutoka Mwanza nimekuja town, nishahangaika sana hapa na ndugu zangu nini, kwenda kuomba lebo, hamnaga mtu anakupa nafasi ya kusikiliza.
Mm. Mm. Sio easy.
Hamnaga mtu ambaye mimi nilikuwa nimetega, nilikuwa najiamini kwenye kuimba. Nilikuwa na silaha yangu ilikuwa ni kwamba yani hapa nampiga sound mtu kwamba bwana wewe, mimi bwana na sanaa mimi no, hapa kama mnachukua lebo au kama unajua yani, na mimi nimetega hapo, au akisema nimwimbie tu kuna dakika amekwisha.
Mm. Kaisha.
Umeona?
Eh.
Lakini huwezi amini watu anaisha kukuangalia tu hivi yani, afu anakuambia kwani wewe dogo wewe unasoma?
Mm.
Yaani ukijichanganya ukisema ndio, yani inahamia, yani mada inakuwa ni sasa wewe haya mambo ya sanaa ya nini?
Mm. Yeah.
Si unani, yani si umalizie wewe komaa na shule. Yani wewe, yani unakuta wakati mwingine mpaka unatamani akisha swali unasoma, natamani nisimwambie hawa mimi.
Umwambie hapana. Sisomi.
Kwa sababu tayari nishakutana na watu wengi wananiambia yani kwamba ukishasema tu kwamba niko shule, mada inahama yani.
Mm. Mm.
Sasa mimi ile kitu ilikuwa inanisumbua sana.
Mm.
Kwa hiyo nimeshahangaika kama hivyo na nini. Sasa wakati huo niko shule, huyu anasema kwamba eti ikipendeza hiyo chorus nitakayoandika anaweza akafanya namna tukaenda tukarekodi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kwa shule pale yani kwenda kurekodi maana yake tunaenda Iringa mjini, kwa sababu pale shule yetu iko Njombe ujue.
Eh. Mm.
Njombe kule Mtwango. Kwa hiyo kurekodi maana yake tunaenda Iringa mjini.
Mm.
Jamaa sasa mimi nauli ninayo wewe. Sasa unajua kwa mtu shuleni pale wengine tuko tofauti, wengine wana nauli nini, wanafunzi wenzao lakini wana umeona.
Yeah. Wengine wanajiweza. Mm.
Twende bwana, sasa tukaenda mimi nilijituma sana kwenye ile wimbo, nitengeneza chorus, umeona? Na ilipendeza nakumbuka.
Mm.
Nashindwa kufahamu. Hiyo nimekosea. Hiyo ilitokea studio.
Mm. Mm.
Ilikuwa inaimba niambie ulipo mama, wasiunitoke ndani ya nafsi, vile nilivyozama penzini, ndo maana nakusi uniondoe wasi. Niambie ulipo mama. Yeye ndo ananijibu.
Mm.
Wasi unitoke ndani ya nafsi. Mimi nasema vile nilivyozama penzini, yeye anajibu ndo maana nakusi uniondoe wasi.
Mm.
Tunaanza kupokezana.
Mm. Mm.
Nimesumbuka nazidi yeye anajibu kukutafuta mpenzi, kila upande mimi nimezunguka, sija kuona wangu mwenzi.
Mm. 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 Yeah.
Yeah, kwa hiyo tukawa tunaenda kama hivi. Kwa hiyo alifurahia, akashawishika, akasema watu waende kwa rekodi.
Mm.
Tukaenda kweli kurekodi. Nikasema sasa mimi leo naenda studio.
Mm. Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza naenda kuingia studio, naenda kurekodi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nikafanya kwa
Mm.
plani yangu ilikuwa ni kwamba nikifika studio kuna deki nitaenda nijitume sana wanione, yani hata maproducer pale.
Mm.
Yani nitafanya chochote kile ni kusudi wanione.
Mm.
Na kweli tumefika studio pale tukajituma sana, nafurahi wimbo wetu ulipendeza, yani wakaufurahia sana pale. Lakini sana mimi kule kujituma, kujitutumua nini, nikawa nimeonekana.
Eh. Eh.
Afu au jamaa huyu, afu huyu anaimba vizuri sana huyu. Wewe unaweza kuimba wewe?
Eh.
Hebu na mimi nitengeneze chorus kama vipi tudi sasa hapa.
Eh.
Maana walikuwa wawili pale na mwingine anaitwa TMG.
Mm.
Asa, mwana kama vipi? Na mimi nitengeneze chorus na mimi na wimbo wangu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikamuuliza unahusu nini na nini, basi tukatengeneza pale chorus.
Mm.
Nashindwa, ndio hiyo nilikuwa nimeanza kuimba.
Eh.
Nashindwa kufahamu, ila tu nazidi tabasamu, penzi lako limezidi utamu, yani kwako haiishi hamu.
Mm.
Nashindwa kufahamu, ila tu nazidi tabasamu, penzi lako limezidi utamu, yani kwako haiishi hamu. Yeah. Kwa hiyo naye akaifurahia sana, tulie bwana, safi sana bwana, da mimi nakuja kuandika mistari hapo nini.
Mm.
Sasa pale ndio ikapelekea afu wewe jamaa uko vizuri sana wewe. Na hivi nilikuwa nimeandika haraka, nisijua lazima kujionesha kwamba niko vizuri.
Eh, ukaonyesha ule sharpness ule.
Kwamba niko vizuri, yani
Huyu ni mchapu mchapu.
ukinipa nafasi nafanya kweli.
Mm.
Jamani, hiki ni kikao cha kamati kuu ya burudani kupitia The Industry.
Yeah.
Anaitwa Anselm Trefon Ngeza, naitwa Soggy Doggy Anter, The Entertainer, mpwa rafiki wa yako mzazi.
Yeah.
Lakini pia tuko na Dasi the Boy, Da Boy, Commissioner.
Yeah. Niko hapa.
Mishangazi yote bila shaka mnasikiliza na mtoni yuko hapa. Na vile vile tuko na Marlaw.
Kabisa.
Oh yeah.
Leo hii tunakuwaga hatuna mada, tunakuwa tunazungumza, tunakumbushana vitu.
Yeah. Mm.
Hivi unajua miaka yote mimi niko na wewe Marlaw.
Yeah.
Wewe kwa sababu ni mshikaji wangu.
Yeah.
Cha kwanza kabla hujaja nikasema ukifika tu hapa nitakuuliza, sisi Wahaya huwa tuna desturi kwamba kuna kwenye mahari
Mm. Mm.
kuna kiasi kwa ajili ya kaka wa bi harusi.
Eh. Afu kwanza haitakiwi kutolewa yote ile. Ibaki kadeni kadogo kabakie.
Sasa lile deni lililobaki, nilitarajia akifika hapa bwana Marlaw aseme bwana, kile kiasi kilichobaki wewe kama kaka sasa na kukabidhi.
Eh. Eh. Utasikia kaka.
Umenielewa? Lakini kafika hapa bila hicho kiasi, sijaona kama amebeba.
Eh.
Kipo utakipata, usijali.
Ene kipo.
Wewe si unajua.
Eh.
Karibu sana.
Eh.
By the way, nilikuja kujua kwamba Marlaw mwanzoni mimi miaka yote namjua anaitwa, nilikuwa namuita Lawrence Malima.
Mm. Mm.
Malima.
Mm.
Kumbe bwana ni Lawrence Marima.
Okay.
Alafu nikawa najiuliza sasa Marlaw ilikuwaje?
Mm.
Yaani kama nisingefanya research yangu ningekuja kuuliza Marlaw ilitoka wapi.
Mm.
Lakini kumbe bwana Lawrence ile Malima akachukua herufi tatu.
Mm. Ma.
Mar tatu.
Mm. Eh.
Alafu na kwenye Lawrence nako akachukua herufi tatu.
Lawrence ile Malo.
Akajumlisha zikawa Marlaw. Sawa.
Yeah.
Kweli.
Marlaw katika muda ambao ulishakuwa juu sana.
Yeah.
Ulifanya albamu mbili au?
Yes.
Ni albamu mbili.
Yeah.
Natamani kujua kwa kipindi hicho mauzo yalikuwaje. Natamani pia kujua pamoja na hayo mauzo nini kilichosababisha wewe ukakaa kimya baada ya hapo miaka zaidi ya 10?
Sawa.
Nini ambacho kilitokea?
Sawa sawa. Kwa hiyo tuanze na lipi?
Hayo mauzo.
Kuhusiana na mauzo ya album mbili.
Mauzo ya albamu mbili.
Mm.
Okay. Albamu zangu mbili zilifanya vizuri. Nashukuru Mungu. Albamu ya Bembeleza ilifanya vizuri, watu walizidiwa nyimbo zote. Na albamu ya Bembeleza ilikuwa na nyimbo kama hizo, Bembeleza yenyewe, Busu la Pinki, Rita, Bado Menuna, Daima na Milele.
Mm. Mm.
Nadhani ziko nyingi.
Hits only. Hiyo ni inaitwa hits only.
Eh, haijaitokea hiyo.
Ya pili ilikuwa inaitwa Bidii. Ilikuwa ina wimbo wenyewe Bidii, Pipi my Pipi Missing My Baby, Sorry Sana na nyingine na nyinginezo kama hizo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kali tu pia. Mm.
Noma yenyewe.
So nashukuru Mungu,
Mm.
yeah, Bembeleza nilipata tuzo. Yeah, nilipata tuzo tena mbili na Pipi ilipata tuzo.
Mm.
Ni kama albamu zangu zote zilifanya vizuri. Kwa hiyo yeah, mauzo yake yalifanya vizuri.
Mm.
Palikuwa na maokoto.
Baada ya maokoto Marlaw akasema sasa siwatendei haki.
Yes.
Nimechoka, nimeridhika.
Nimechoka. Mimi niacheni.
Kwani nini bwana? Hayo maokoto mimi naweza familia yangu ikala mpaka nikadedi. Ya nini mie?
Nilichokitafuta nimekipata.
Ya nini?
Ah.
Nini siri sasa?
Hapo ndo akatukosea.
Nini siri sasa ya zaidi ya miaka 10 Marlaw kusema ngoja nikaushe?
Mm.
Yeah. Ilikuja kabisa.
Natamani jibu la ukweli kabisa, ni la ukweli kabisa.
Mm.
Sawa. Unajua haya mambo bwana, kuna wakati tu inakuwa hisia fulani unapata. Mimi kuna wakati nilikuwa naona kama nina hisia ya kujisikia kupumzika.
Mm.
Yaani kama unajisikia stop kiasi. Yeah, nilikuwa naona yani nilikuwa naona nahitaji kidogo ni chill kwa sababu ili nijiandae tena. Yaani kwangu mimi nilikuwa naona hiyo ni ya muhimu sana. Na najua mwingine naweza kumuelezea ikawa ngumu kwake.
Mm. Kabisa.
Lakini kwangu ilikuwa ni muhimu sana. Na nadhani ndio maana niko hivi leo na hamu tena na nguvu tena, kwa sababu kuna moment nilikuwa nimefika naona kama yani sikuwa hivi, yani nilikuwa kama naona, alafu sasa ni mahali ambapo nilipokuwa ni kama nilikuwa niko naona kama tayari nimewekwa mbele, alafu watu wote wananiangalia mimi na mimi najiona sijajiandaa, umeelewa?
Uelewi. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo njia ya pekee ya mimi ilikuwa ni kwamba ngoja kwanza, haya mambo yapo.
Eh.
Si umeelewa bwana, haya mambo yapo, mimi natamani kidogo ni step down, umeona, alafu then nitakuja tena.
Nipumzike. Mpwa, kuna ile stage umefika msanii uko juu, yani ndo wa moto.
Yeah.
Nani anatamaniki kurudi nyuma?
Yeah.
Yani kitendo alichokifanya huyu jamaa sijawahi kukisikia duniani. Kiukweli ndio maana mimi nikawa nasema nimemsikia kwenye interview kadhaa akitoa hiyo sababu. Lakini kitendo alichokifanya Marlaw, nathubutu kusema tangu na sijawahi kusikia mwanamuziki yoyote duniani kwamba akasema kwa sababu unajua kipindi hadi anachoenda kuwa kimya, Marlaw alikuwa yuko pale juu.
Yuko top, yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Marlaw alikuwa yuko pale juu. Yaani mimi ndio mgenikoma, ningezikusanya. Labda Marlaw, sababu ni kwamba tunatambua album mbili zilifanya poa sana.
Yeah.
Mimi ni shahidi kwa sababu nilikuwa nafuatilia. Lakini pia kipindi kile ilikuwa ni wasanii ambao mnatumika kwenye majukwaa ya kisiasa ya CCM, ambapo pia najua kwenye majukwaa yale hatulipwi sawa sana wale mapromota chini kavaa chini ya nandala juu ana suti.
Juu ana suti, yeah.
Yaani malipo ya kule huwa ni malipo fulani mazuri.
Okay.
Unaweza ukakadiria kiasi ambacho kwenye hizo album ulipata roughly na kwenye yale majukwaa roughly ulipata kiasi gani?
Sidhani kama naweza.
Uwezi.
Sababu kilikuwa ni kiasi kikubwa, siwezi kuweka, na pia ni ngumu yani kusema ni roughly ni kiasi gani, lakini kwa sababu sijaifanya hivyo anyway. Unajua inakuwa inahusisha mambo mengi, inahusisha sio tu pesa peke yake, inahusisha mambo mengi yanaendelea. Unahusishwa na mambo ya maisha ya watu, jamii. Unaalikwa mialiko mingi, unaenda kwenye shughuli nyingi tofauti. Ukihesabu zote hizo, ukifanya na mambo yote hayo, mambo ni tofauti sana, na naweza nikashindwa kutaja namba au kiasi. Lakini ilikuwa kubwa, yani ilikuwa kubwa na lazima nitambue hiyo, na tambue hiyo ilikuwa kubwa. Yeah.
Marlaw, siasa imekupotezea kiasi gani ramani yako wewe kwenye muziki?
Sidhani kama imepoteza wala haihusiki na chochote kwenye mambo yangu ya muziki.
Kwa sababu labda umekuwa upande fulani, haijakuletea shida ile
Sasa
ambayo sasa tunaiona sisi kama mashabiki tunaiona wazi wazi.
Ni sawa, unaweza ukaiona hivyo, unaweza ukaona kwamba unajua lazima uchague. Katika maisha utafika mahali inabidi uchague tu. Utafika muda utabidi uchague. Utafika time utabidi uchague wewe ni imani gani, utafika time utabidi uchague wewe ni timu gani, utafika time utabidi uchague wewe. Yani huwezi kukaa katikati all the time. Kuna mahali ambapo unakuwa yani kuna sehemu inabidi uoneshe upande wako. Yeah.
Ilisemekana kwamba kuna watu walikuwa na plani ya kumshusha Marlaw. Kuna watu walitumika kwa sababu labda Marlaw hakufuata misingi fulani. Waliamua kwamba bana, huyu jamaa sasa inatosha. Inabidi tumpoteze kwa sababu kuna wengine inabidi wenyewe waende. Kulikuwa na ukweli wowote kuhusiana na hao watu, uwepo wa hao watu ambao ni magatekeepers, washikadau wakubwa wa game ya Bongo Flava, wakashiriki kwa pamoja kumpoteza Marlaw?
Basi. Basi itakuwa walifanikiwa kwa sababu wanawezaje kushiriki kunipoteza alafu mimi wakanifanya mimi nijihisi kama mimi ndo najipoteza mwenyewe. Basi hao watakuwa na akili sana.
Ili kwamba walimpiga chura teke.
Kwa sababu
Wakamuongezea safari.
mimi naona niko kwenye control, ni mimi ndo nimefanya hivyo na ni mimi ndo niliyefanya mwanzo hadi mwisho. Sijamuona mtu yeyote na mimi sijawahi kuwa na labda sijui shida na mtu au labda nini. Sawa, kama kumekuwa na mtu anaona labda hafurahishwi au labda sasa hiyo ni yeye, mimi sijaijua. Na ndio maana siwezi msimuoni mtu yeyote kwenye njia yangu au kwa sababu yangu ya mimi siwezi mweka mtu yeyote hapa au kumsingizia mtu yeyote. Mimi najiona ni mimi tu nimefanya mambo yangu mpaka hapa. Si mwenyewe. Sasa kwa hiyo siwezi sema nimchague eti fulani au labda nimshikie mtu fulani uchawi kwenye kitu ambacho nimekifanya mwenyewe, siwezi.
Mpo, mimi nafahamu kwamba msanii kwa level ya Marlaw alivyokuwa, maana ilikuwa lazima awe na management, awe na watu ambao wanamuongoza. Bana, tunapita huku, target yetu sisi ni hii, tunatakiwa tufike pale. Umeelewa? Marlaw manake alikuwa peke yake, alikuwa ajui anataka kufika wapi. Kwa sababu mimi nilitarajia kwa sababu uliyoitoa mwisho
Yes.
Management ingebidi washirikishe watu.
washirikishe watu. Alafu mwisho wa siku end point ingekuwa Marlaw maybe ameachana na muziki wa dunia. Maana ndio wanachokifanyaga. Kwamba naachana na muziki wa dunia.
Yeah.
Sasa nimeamua kuimba mapambio.
Yeah, unajua by then tulikuwa wenyewe, unakuwa mwenyewe. Mimi unakuwa na timu ya watu mnaosapotiana na nini, lakini unakuwa unajua kuna wakati unakuwa mkubwa kiasi kwamba unakuwa unaangaliwa wewe. Na sisi wakati tunaanza game tulikuwa tuna watu tunawaangalia, si umeelewa?
Sasa na sisi tukafanya ile game mpaka tukawa tumetangulia tena mbele, sisi ndo tunaangaliwa tena. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima mtu mwingine aje naye apokee pale tulipoishia sisi, aone kwamba kuna mahali pana miss. Lakini mimi nikiwa pale mimi mwenyewe siwezi ona ni wapi. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi naona kwamba nilikuwa naona kwamba no. Na kingine nilikuwa sifurahii kufanya kazi ya ovyo au kujisikia nafanya ovyo ovyo au naanza kufanya kazi kwa kuanza kama kukomaa, unajua kwamba sasa eti nataka tu nisishuke. Mimi niliona tu kwamba no, nimeshafanya na naona imeenda na nafurahi, watu wanafurahi sana, kila nikiangalia watu wanaishi nazo. Mimi nilikuwa na kila sababu, nilikuwa naona nilikuwa nimeridhia vizuri kabisa. Nilikuwa naona tayari.
Mbwa wakati yuko peak mbwa unaweza kukuta kuna vitu
Enzi zangu mimi ndo Michael Jackson wa muziki nchi hii. Bwana bwana, watu walikuwa wanapata shida wewe. Naweza nikapokea show mbili siku moja.
Na
Moja iko Mbeya, moja iko Mwanza. Mapromota mtajua. Yaani mimi siku nitakapoamkia ndio nitakapoamua niende wapi.
oya, mbwa wewe yuko kwenye piki. Zura, unanielewa?
Kuna muda mimi huwa naingiaga chumbani. Malo labda wewe mimi na wewe hapo ndo tuna utofauti. Mimi kuna muda naingiaga chumbani mwenyewe, nafunga mlango ili mke wangu asije na watoto wasije. Najifungia chumbani, nakumbukia zamani. Nalia, nalia. Alafu nafungua mlango naanza kutoa yale machozi. Watu, baba vipi? Ah, niacheni tu.
Tongo tongo hizi.
Niacheni tu, niacheni. Haya, tuko kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani siku ya 11 ya mwezi wa 5, siku ambayo amezaliwa Sallam SK Mendez, au sio?
Ndio.
El Jaffe. Mfanya biashara mmoja smart hivi.
Generalo Don Mendez.
Don Mendez ana vitu vingi sana. Yaani kuna muda anakuja kama babu, kuna muda anakuja kama dogo, kuna muda anakuja kama bosi, kuna muda anakuja kama promoter, kuna muda anakuja kama mpwa, kuna muda anakupa mchongo, kuna muda anakuwa mkali, kuna muda anakupa bata, yani kuna muda hata Mendez.
Kama mpwa. Naomba sana.
Sawa, siku yake leo hii hapa, au sio?
Yeah.
Tunashukuru sana kwa uwepo wake na Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia mengi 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 zaidi, au sio?
Amen.
Tuko na Marlaw, star wa Bongo Flava wa miaka mingi sana. Najaribu kukuambia msikilizaji, kuna wanamuziki wengi wametokea hii nchi, au sio?
Ndio.
Mimi ni shahidi, nimeona safari ya Marlaw yule akiibuka hadi kufika pale. Kuna ngoma moja bwana ya kwangu, inaitwa Zai. Hiyo ngoma ya Zai ni ngoma ambayo haikwenda sana. Haikwenda sana kwa sababu Sogi ni mtata. Sogi nilikuwa na beef na baadhi ya vyombo vya habari na nini, ile ngoma ikatoka na haikutambaa sana, lakini imagine featuring Marlaw, featuring Alikiba na Beka. Mmenisoma sijui?
Watu wa badi hao.
Watu wa badi wote, afu ngoma alikwenda. Ukijiuliza kwa nini tu alikuwepo, ni kwa sababu ya ukali wake.
Kabisa.
Na hivi hivi anaga noma na mtu. Yaani hivi hivi alivyo ndio hivyo hivyo. Hadi akaja akaniolea dada yangu nikasema no sweat, mimi ni nani? Hivi Marlaw, mara yako ya kwanza unafungua YouTube channel ya kwako ilikuwa ni mwaka gani?
Nilichelewa sana. Sikumbuki ilikuwa lini, lakini ni sio muda mrefu sana.
Ulichelewa sana. Na watu ambao wamefungua YouTube channel zao alafu wakachukua nyimbo zako wakaziweka, ulijaribu hata kutafuta hata kuziondoa kule?
Yeah, unajua wakati tunaanza kufungua sisi au tunaanza kuiona kama YouTube ni kitu, tayari muda ulikuwa ushaenda sana. Ilikuwepo ndio kuanzia miaka hiyo tunafanya sisi 2007 nini, lakini hatukuwa na issue nayo. Sisi tumeanza kuishtukia labda 13, 14, muda ambao mimi tayari kama nimesha chill sipo. Kwa hiyo wale waliokuwepo walisha mwanzoni walioshtukia mapema waliziweka hizo nyimbo. Ndio maana unaweza kukuta leo nyimbo zangu nyingi zipo kwenye account tofauti tofauti. Na sawa, kuna hiyo hali unatamani uzichukue au uambie washushe au wafanye, lakini kwa utaalamu walioniambia watu wa kampuni ambayo tumekuwa tunahusika nayo kwenye mauzo, wao wananiambia wanayo namna ambayo ya kufanya, yani zile ziko kule kwenye account zao, lakini wao wanazimani, wao ndo wana monetize. Kwa hiyo zinakuja kwenye account hiyo hiyo bado. Kwa hiyo hamna haja ya kufuta, hamna, yani zikae tu huko huko yani.
Okay. By the way, nilitaka nikuambie hiki kitu Da Boy.
Wewe si unaona masters.
Yeah.
Kuna wanamuziki wa sasa ambapo dunia imekuwa ni ya teknolojia kweli kweli. Unakuta msanii A-list anatoa video inakaa miaka kibao haipati viewers milioni 3. Lakini naomba nikutajie Rita ya Marlaw ina viewers milioni 4.6, milioni 4.6.
Milioni.
Bembeleza ina viewers milioni 3 9 milioni.
Mm. Ehe.
PP ina viewers milioni 3.1.
Eh.
Yaani nilikuwa najaribu kucheki cheki hizi, alafu nikasema da, nje ya akaunti yake, lakini kwa sababu kama amesema watu ambao wana deal na hiyo kitu, mtu inaweza ikawepo huku, lakini bado yeye akaendelea
Ambazo ziko nje ya akaunti yake. Mm. Nikawa najiuliza una own masters.
On?
Masters, yani masters za hizi ngoma si unazo?
yani unazimiliki
Sijaelewa unaongelea masters, yani like hati miliki au copyright au?
Eh, yani
copyright unazi own, yani nyimbo
yani copyright own
Of course hizo ni nyimbo
zako.
za okay.
zangu brother. Of course.
Ah, okay, maanake so okay, wewe una uwezo wa kufanya nazo chochote kile kwa sababu mwisho wa siku ni mali yako.
Yeah.
Yani hata mtu afanyeje.
Yeah, yani yes, yani issue ni kwamba haijalishi ikae kwenye akaunti gani.
Mm. Mm.
Wewe huwezi kuimonetize pale, wanaita kumonetize.
Mm.
Huwezi monetize kwenye akaunti yako wewe.
Mm.
Lazima utapewa taarifa hapo kwamba hii hapa ni ya hivi hivi na hivi na hivi.
Mm. Kwamba bwana huyu Marlaw hapa. Mm.
Umeona? Na nadhani ni wote imekuwa hivyo. Sasa kampuni ambayo mimi naitumia wanaofanya hiyo kazi ya kufanya hiyo monetization ndio wao ambao wameweza mimi sijawahi kuongea na mtu au labda yani wao ndo ambao, kwa sababu tulikuwa tuna, unajua unapagawa, wanatamani washushe lakini wananiambia hamna haja ya kushusha, waache zikae huko huko.
Mm. Mm. Mm.
Yani tena wazi, yani yeah.
Mm. Ni sehemu salama kabisa.
Wao ndo walitupa hiyo kama kututuliza yani.
Mm.
Kwa hiyo na sio kwangu, tunadhani imefanyika kwa watu wengi tu yani.
Mm. Mm.
Nadhani ya wanayo namna ambayo wana nani hivyo ya.
Mpwa
Yeah.
Naam.
Nandy yuko kwenye ndoa.
Ndio.
Wengine wengi wengi, siwezi kuwataja wote, wako kwenye ndoa. Lakini watu huwa wanahusisha sana hii tabia ya msanii kuwa kwenye ndoa, kwenye commit kwenye ndoa, maanake inaonekana kama ndo njia ya kwenda kupotea.
Yalinikuta na mimi. Nathibitisha.
Yani kwamba ndo mlango wa kutokea ule unauona.
Nathibitisha. Nathibitisha.
Marlaw, huu msemo ambao mpo anauthibitisha umekugusa na umekuathiri kwa kiasi gani?
Hapana, mimi kwangu ni tofauti. Mimi nilichill mapema hata kabla mambo ya ndoa.
Mm.
Mambo ya ndoa yalikuja mbele kabisa wakati kipindi hicho yuko nikiwa nimesha chill.
Mm.
Kwa hiyo haiwezi kuwa kigezo.
Kwa nini Marlaw sasa, yani baada ya ndoa sasa ndo kama yani haonekani?
Ngoja.
Yani
Huyu si sasa hivi kuna ana ngoma kadhaa ameachia.
mm.
Lakini tukizungumzia hizo ngoma ambazo ameziachia, mimi pia nilikuwa na jambo nilikuwa nataka kujua.
Mm. Mm.
Mimi binafsi nimekusikia ukifanya kazi na Tudi na mkienda poa poa kidogo. Na nadhani labda ndio maana kisa hadi cha wewe kwenda THT, kwa sababu Tudi pia alikuwa yuko kule.
Yes.
Lakini kuna ngoma kama Napumzika umefanya na producer ni mpya ambaye mimi nimekuja kumjua, Ben to the Music, hafahamiki.
Mm.
Yes.
Lakini nikikuona na kuona uko karibu na watu wa MJ, sound yao naiona ni kubwa sana.
Yes. Yes.
Ongeza kuongea na Tudi, labda angekuunganisha na producer ambaye yeye anamwamini pia. Kwa nini akaja ukafanya Napumzika na Ben to the Music?
Yeah. Kwa sababu hisia ya mziki ipo mahali popote. Hauwezi kuipangia sana. Mimi nafanya mziki sehemu yoyote. Na hii mambo nimeanza, naweza nikasema mimi nilijifunza hii mwanzoni sana. Ni kweli tunaweza kusema tutafute quality kwanza alafu ndio tufanye kazi, lakini wakati mwingine unaweza ukaanza na kazi alafu quality ikafuata. Kwa mfano mimi hicho kitu nilishai kuwa nacho wakati nimerelease wimbo wa Bembeleza.
Mm.
Nilipofika Dar es Salaam hapa, kwa sababu nilipopata watu wa kunisaidia kwenye support ya kusambaza na nini, wakaanza mimi bado nilikuwa na ile kwamba unajua hapana, lakini tumefanyia Iringa, unajua haiwezekani huu wimbo bwana tufanye. Kwa nini tusirudie Dar es Salaam, studio za Dar es Salaam zenye quality, unajua ile. Kwa hiyo nikawa nimesimamia sana mpaka tukaenda tukarudia kweli kwa studio ya marehemu Roy.
Mm.
Tulivyorudia ule wimbo haukuwa tena Bembeleza unayoifahamu, ikawa ni Bembeleza lakini ni nyingine. Yani hata wenyewe sawa hii Bembeleza lakini nyingine. Unajua producer hawezi kukopi kitu cha mwenzie kama kilivyo, lazima abadilishe sababu inamfanya anajisikia kidogo tofauti.
Mm. Mm.
Hawezi kumkopi yule, anaona wakati anaona mimi nabadilisha naweka, kwa hiyo ikawa nyingine. Sasa ilivyokuwa nyingine. Kwa hiyo sasa tumekuja imechapa sawa, wanasikia
Yaani sio ile yani.
Mm.
sawa hii Bembeleza, lakini kiukweli hii ni nyingine. Ni maana sisi bwana hii kama si bwana tunataka tutoe ile ile ya Iringa.
Mm.
Sio, unaelewa eh?
Eh.
Kuna kweli wakastiki na ile. Kwa sasa nikaona sasa mimi nimekuja hadi Dar es Salaam huko na studio Dar es Salaam, sasa inakuwaje yani tutapotezaje hii chance hapa na Nimepata nafasi ya kurekodi nini.
Mm.
Basi mimi hii beat
Kumbuka Marlaw kuingia studio ni mchongo, yaani ilikuwa ni mchongo mkubwa.
Kabisa kabisa. Nikaona siwezi achia, mbona tumeingia hadi studio afu za Dar es Salaam, yani unaachiaje hii nafasi yani? Basi niifanyie kazi nyingine, nikaichukua ile beat nikaifanyia kazi nyingine. Sasa tukaanza, akaibadilisha badilisha pia Roy, ikatokea wimbo mwingine unaitwa Buso la Pink. Kama Bembeleza mwendelezo kidogo, kwa naibadilisha sasa kidogo iwe yeah. Lakini idea ya ile ilikuwa nilikuwa narudia Bembeleza hii kusudi tuondokane na mambo ya uiringa uringa kwamba tunataka quality. Lakini sasa hicho kitu na ukweli watu waliupenda wimbo Bembeleza vile vile. Pamoja na namna ulivyo na hivyo hivyo umenisoma, na ndio hiyo imekuja kwa wimbo bora. Kwa hiyo mimi pale iliniulia, ni kama ilinifunza kitu. Kwa hiyo mambo haya ya quality ni baadaye. Kwa hiyo wakati mwingine unatafuta kitu, ukitaka upate quality kwanza, unaweza ukaenda sawa ukapata quality, ukapata studio, alafu huna idea, huna vibe. Lakini unaweza ukawa huna quality lakini umekaa mahali unapata vibe na unakuta mtu anakusupport na unakuta hata wewe mwenyewe ana vibe, hata ukicheka kila kitu kinaamsha, umeelewa?
Yaani mna click yani.
Kwa hiyo sasa ukisema tusifanye bwana, mimi ngoja mimi ndani mpaka nikafike kule kwa nani kule, unaua hiyo, ni kama unaiondoa. Mimi nadhani kitu kikubwa ni kwamba popote ulipo fanya kazi. Popote ulipo fanya kazi bila kujali, kwa sababu pengine mtu akiwa mdogo unapomwamini na ukimfanyia sanaa vizuri, huyo huyo producer naye anakuwa. Mi hatukuwa tunafahamiana mwanzoni na Tudi, lakini baada ya kufanya Bembeleza ndio hiyo imesababisha tukaja kushikana mikono. Imependeza. Kwa hiyo popote mtu ulipo unaweza ukafanya kazi na ikasababisha matokeo mazuri baadaye, hata ikawa ni mwanzo wa huyo producer au mwanzo wa wewe msanii. Kwa hiyo mimi nadhani kazi ni popote na quality itafuata baadaye, kwamba unaweza ukapata wimbo mzuri una quality, unaweza kupata wimbo una quality zote nzuri lakini wimbo sio mzuri. Lakini umefanyika studio bora au video kali, umeelewa? Lakini unaweza kupata video au wimbo umefanyika na quality ya kawaida, si ndio? Quality sio hiyo sana, lakini wimbo ukiwa mzuri watu waga wanapenda, wanaupenda tu, ni kama wanasema ukipenda boga unapenda na ua lake. Kwa hiyo mimi wito au kitu nilichojifunzaga ni kwamba nisiwe tena mfungwa au mtumwa wa quality. Badala yake niwe mwindaji wa content. Na baada ya kupatikana content kama hivi leo tunazo hizi kazi, tunaweza tukazitoa pale kwa sababu nani ipo, tunaweza tukaenda tukaimaster anywhere, tunaweza tukaifanya vizuri, tukaiboresha vizuri, tukaifanyia nani. Lakini kwanza tumeshaifurahia na imesha nani, umeona. Kwa hiyo nadhani sijui kama nimejibu.
Umeeleweka.
Umeelewa. Content kwanza.
Umeeleweka. Content kwanza. Anyway, kwa sababu tuko na dakika 5. Muda unakimbia leo. Naomba nisome comments kidogo za wadau wetu. Huyo anasema tumetune 92.5 sauti ya juu sana Mjini FM kwetu ni kwako, ila the industry ndio chimbo la kijanja. Here we go. Huyu anaitwa hajataja na jina. Sawa, lakini huyu anasema Kaka Sogi Marlaw namkubali sana toka tukiwa shule pale Mamtwango Sekondari Njombe. Ila swali langu kwake ni kwamba wale jamaa zake Obi na BM na wimbo wao Popote Ulipo wapo wapi? Ni Robi Jiwe huyu kutoka Mbondole njia 4.
Yeah, wow.
Huyu anakujua huyu.
Anakujua.
Kabisa. Huyo anani. Okay, wale wapo. Obi ni mwalimu sasa hivi anafundisha na BM ndo tumepoteza na sijui yuko wapi. Yeah, lakini wapo, naamini wapo.
Tukiwa hapo hapo natambua mtoto wa nyoka ni nyoka, wanasema hivyo. Na kibongo bongo tumezoea. Baba akiwa daktari utakuta katika familia kuna watoto madaktari na nini nini. Baba akiwa polisi au mwanajeshi lazima utakuta mwana wanaye na wenyewe wanaelekea huko.
Hata mgambo mgambo.
Mimi nafahamu babako sijui ni mwanajeshi au ni polisi. Ni kweli?
Yeah, yes, meja mstaafu yani.
Ni mwanajeshi? Meja mstaafu. Kwa nini ukutamani kuwa mwanajeshi?
Nimetamani sana. Yeah, lakini si imetokea tu mimi wakati namaliza form 6 tayari mimi mambo ya muziki yalikuwa yameshaanza.
Ikawaje?
Mimi hata sikukaa mtaani, yani wimbo wangu ulifanya vizuri nikiwa shule, nimekuja hapa Miezi 4 baadaye tayari mimi nafikia kuanza kufanya shows. Kwa hiyo nikaingia moja kwa moja kwenye industry ya mambo ya jeshi.
Gari iliwaka mapema sana.
Yaani gari umefika tayari star, yani itakuwaje?
Ah, I see.
Huyu anasema nikikumbuka Marlaw alikuwa na nyimbo aliyoimba na Baby J, basi dadangu alipata mpenzi alikuwa anafanana na Marlaw. Uwe, alimpenda sana dadangu, akuchoka kusikiliza nyimbo za huyo kaka Marlaw. Tulikuwa tupumui. Kiukweli nyimbo zake mpaka sasa hivi zinaingia akilini kwangu. Anaitwa Esther from Dar.
Nani?
Aimbe kidogo jamani.
Ndio maana Marlaw akaacha mziki kwa sababu mambo kama haya.
Yaani Esther amemaliza. Esther akatuma message tatu. Kaandika huo ujumbe afu akakumbuka hajajitaja jina, akasema anaitwa Esther from Dar. Alafu mwishoni sasa aimbe kidogo jamani.
Aimbe hata kidogo.
Marlaw by the way kesha imba imba hapa. Au sio? Naomba niendelee kusoma nyingine. Hello hello mjini jamani, mimi naitwa Hawa Kidoti kutoka Zanzibar.
Ndio.
Mitaa ya kwa Mchina. Mwanzo napenda vipindi vyenu vyote, mpe hai sana Daboy Kamishna, mzee wa mishangazi mjini, nawapenda jamani. Huyu naona alikuwa anasalimia.
Kidoti.
Mpwa Marlaw atuambie tu kama ni Besta, mbona anazunguka sana? Mimi binafsi bado namkubali sana, pia ni mkali kinoma, bado tunamhitaji sana kwenye game, au ndoa ndio ilimfanya apotee? Tatizo nini Marlaw? Huyu jamaa anaitwa Mendes kutoka Loliondo kwa Mama Rose. Yeye bado anashikilia tu pale pale.
Alisema yeye alikwamba bana, mimi upepo ulizidi, ikawa labda nishushe gia chini. Basi hakuna sababu nyingine.
Huyu mwingine anaitwa Fariha kama sikosei, yuko Kijichi Zanzibar. Anasema Bembeleza ilinirudishia manzi yangu.
Bana
Ilimrudishia manzi yake. Yaani ni zile zile ambazo watu tunasema. Unaiweka ngoma pap, alafu naambia mtoto wa kike oya, verse ya pili ya Marlaw hiyo, alafu I love you too.
Unaambia sikiliza verse ya pili ya Marlaw. I love you too.
Yeah.
Huku kwenye YouTube Mr. TZ anasema legendary katika game Marlaw, heshima sana kwako. By the way ni mwanamuziki na yuko DC Washington Marekani.
Yeah.
Yeah.
Esther Fungo anasema leo mmekonga moyo wangu jamani. Big up sana the industry, one love one heart. Emmanuel Mkubwa anasikiza kutoka Nairobi, kaandika hivyo. Safi sana, tunaendelea kwa sababu muda ni mwingi, alafu muda ni mchache, alafu mambo ni mengi, alafu mambo yenyewe inabidi yaende.
Mambo ni mengi.
Marlaw, bado tuko na wewe. Dakika ngapi? Dai bwana, muda wetu hadi umeisha.
Mbona apige akapela ya nini hapa?
Ngoja, ngoja kabla hii ya kapela. Bwana, hii kwa faster faster.
Yeah. Ndio.
Kuna rais yoyote wa Tanzania ambayo inasemekana umewahi kuongea naye kwenye simu kabla kuwa rais? Na baada ya kuwa rais amewahi kujua kama wewe ndio yule ambaye umewahi kumpigia simu na kuna msaada wowote ambao amewahi kukupatia? Maana kuna watu wengine huko mtaani wanasema Marlaw ni usalama wa taifa. Mimi naogopa.
Okay. Hiyo ya kupiga simu nilimpigiaga Mheshimiwa JK, lakini wakati nikiwa shule, huko mambo ya mtu wangu hayo.
JK.
Yeah, lakini baadaye pia sijai mwambia, hajawahi jua hiyo.
Simu ilikuwa inahusiana na nini?
Wakati anafanya kampeni mara ya mwanzo, anafanya kampeni za mara ya mwanzo ile 2005. Sisi tulikuwa tunatamani afike na sisi maeneo ya shuleni kule.
Awafanyie tu kampeni.
Kwa hiyo nilikuwa nimefika siku hiyo nyumbani nikaomba simu. Kwanza ilikuwa tu story imekuja. Unajua hata namba yake iko ameitoa hadharani na nini. Nikamuomba, nikaomba ile namba. Nimeona nikampigia. Nikapiga kweli akapokea. Niambia hello, vipi utapita huku kweli shuleni kwetu mtu wangu.
Yaani Marlaw kuna shida ya maji, barabara. Yeye akamwambia hebu pita tu uje utusalimie.
Pita tu bwana.
Alafu huwezi amini alipita kweli. Alipita, lakini hiyo siku mimi sikuwepo. Siku baadaye paitokea ni kama baada ya siku mbili akapita pale. Hiyo siku na mimi nimetoka nime nani nime niko nimerudi
Kwa mkapishana yani.
niko Makambako.
Mm.
Kwa sababu bro mimi alinisaidia kwenda kusoma kule ni brother yangu ambaye alikuwa anafanya kazi Makambako.
Mm.
Ndio alinipatia hiyo shule ya Njombe.
Mm.
Kwa hiyo nimetoka mara nyingi natoka kule Njombe na kuja Makambako kwa bro nini, unajua unakaa kaa kidogo, unadeka deka kidogo unarudi zako shule.
Mm. Shule, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kidogo nikapishana nayo, nilivyorudi utaipita basi ya.
Da.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Unajua mimi nilisoma Uwemba.
Lakini yeah.
Uwemba ni Njombe hiyo hiyo.
Ah.
Kule Balasa.
Basi
Mmesoma kwenye baridi. Sasa mimi nimesoma Pomerini. Udzungwa huko kuna baridi noma sana.
hiyo na yenyewe sio mchezo.
Ulizunga mlimani kabisa.
Maana hatari kabisa mzee wangu. Mvua inanyesha 24/7.
Naoma sana. Hatari sana.
Miaka yote hakuna kipindi cha jua, hakuna nini.
Basi inabidi tujiandae twende Kilimanjaro tukapande milima.
Kwa kweli.
Sawa, Marlaw, si tumemaliza, lakini natamani zaidi ya moja ambazo ni mpya.
Yeah.
Mpenzi msikilizaji wa ngoma zako wa kitambo akitaka kusikiliza hizi za sasa, anakuonea wapi?
Ndio. Yeah.
Anazipata wapi?
Yes.
Na kote kwenye mitandao ya kijamii jina gani inatumika?
Yeah, mimi ukienda Instagram pale utapata Marlaw double underscore. Marlaw nadhani umeielezea vizuri inavyoandikwa.
Ni MARLAW.
ARLAW.
Yes.
Haina tabu.
Alafu double zile mbili zile
Underscore zile.
Underscore underscore.
underscore mbili.
Mm.
Yeah, na kwenye YouTube pale hiyo haina shida, hamna mambo ya underscore, utaandika tu Marlaw utaipata pale.
Mm.
Ziko pale nimeweka mpya na yeah. Na hata na nyingine tena leo naachia, nimeachia actually.
Mm.
Yeah, hiyo sasa ni ya mazoezi. Unajua mimi bwana, wakati ni kingine sasa kuhusu wakati wa ukimya.
Mm.
Nilipata bahati nikahusishwa kwenye masuala hizi harakati za kupambana na tabia bwete, unajua magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo nilikuwa mgeni kidogo, madaktari wale wamenifundisha, wao wanasema unajua zile tuandikie nyimbo na nini. Kwa hiyo nikaanza na mimi kuandika nyimbo zinazohusu hayo mambo kwa ajili ya kuhamasisha, yani kwamba tufanye mazoezi.
Mm. Kuhamasisha. Mm.
Unajua matatizo ni mengi bro. Mimi nadhani kwa kila mmoja kati yetu huwezi kukosa mzazi ambaye ana kisukari au ana
Mm. Mm.
Yeah.
pressure au ana nini.
Yeah.
Yeah.
Mzazi au ndugu.
Lakini taarifa ni kwamba miaka ya 80 hayo mambo hayakuwepo.
Mm.
Yaani hayo magonjwa yalikuwa ni kama haya ni kama magonjwa mapya.
Mm.
Si umeelewa? Yaani ni kutokana na mtindo wa maisha uliofuatia miaka ya 80 kuja huku.
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Lakini before haikuwepo hayo mambo. Kwa hiyo ni ndio maana na mimi nikitamani kidogo kuingia, kwa sababu ukiangalia gharama hizo za wanazopitia wazazi ama sisi wenyewe, maana sisemi wazazi, naongelea tu wazazi kwa maana watu wazima ndio, lakini kuanzia watu hadi watu vijana wadogo sasa hivi wanapata hizo pressure, sukari, sijui mambo ya saratani na saratani, unajua.
Mm. Bei shida hizo. Mm. Mm.
Kwa hiyo na yote sio magonjwa ya vimelea kuambukizana, ni magonjwa ya basi tu wewe mwenyewe mtindo wako wa maisha, namna unavyopiga gambe, namna unavyokula, upangilii msosi, namna unavyo kutofanya.
Mm. Mm. Mazoezi, mazoezi.
Sasa hiyo ya mazoezi ndio imekuwa kipengele kikuu, kwa sababu katika yote haya magonjwa yanayotokea kuna kitu kimoja cha msingi ambacho kinatokea, kutofanya mazoezi.
Mm. Mm.
Yaani kwamba hii sifa inachangia kwenye haya yote ya kutofanya mazoezi.
Mm. Kutofanya mazoezi.
Kwa hiyo ni kama na mimi ndio maana inabidi tutengeneze wimbo unaohusu kufanya mazoezi, au sio?
Watu kuhamasisha.
Na nashukuru kuna neno kabisa wanalo wanaita tabia bwete.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni neno rasmi kabisa yani.
Tabia bwete maana kubweteka.
Tabia bwete. Inatokana na neno kubweteka, kutoshughulisha mwili, lakini ni tabia ya kutoshughulisha mwili kwa neno moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukafanya basi wimbo, umeelewa?
Mm.
Ninazo kadhaa zingine, lakini hii ilitokea kwenda vizuri sana.
Mm.
Kwa hiyo hii nayo ni project na nafurahi, walifurahia sana na inaenda vizuri. Yeah, kwa hiyo na nadhani sasa hivi ndio tuna introduce.
Mm.
Tuna introduce kwa ajili ya kuhamasisha sawa mazoezi.
Safi.
Na mimi mwenyewe si unajua, na mimi mwenyewe ni kama tabia bwete kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu. Kwa hiyo tabia bwete na mimi mwenyewe napambana naye. Kitambi kitambi nini, unajua lazima tukae kidogo kwenye namna gani. Kwa hiyo na mimi naona kama ni kwa ajili ya kunitibia hata mimi mwenyewe.
Bwana we. Safi sana.
Sio tu watu wengine ya.
Bwana, ilikuwa ni poa sana siku ya leo. Tulikuwa na Marima Lawrence, Mwite Marlaw, au sio?
Ndivyo. Mm.
Daboy alikuwa hapa, DJ Scorpion alikuwa hapa.
Mm.
Shukran sana kwa DN kwa ajili ya Industry News na tambala la leo. Mimi naitwa Soggy Ogianta. Kesho pia ni siku, au sio? Sasa kama wewe ni mtoto wa kike, hata kama unaitwa Hadija, hii ngoma inaitwa Rita, afu isikilize sana.
Ndiwo. Mm.
Usiku mwema.